Na hakuwa in human form, alikuwa masikio imekuwa hivi refu refu, then ako na shiny face. Mimi nimekaa na yeye juu I'm the chosen one. Mi niko selected kwa hiyo nini yao kingdom.
Okay.
Yeah.
Nakuaje watu wangu wa nguvu, mimi ni Presenter Ali, your entertainment PA. Niko na Naby Patons, bado tunazidi kupiga story kibao. Yo, this story is amazing na inasisimua sana. Niliwaahidi kwamba kutakuwa na part 2 and this is it. Tuendelee.
Bibi akatoka kuchemsha maji, mimi nikatoka na yeye. Akaniingiza, kuna room ingine ilikuwa nyuma kwa nyumba yake. Kumbe hiyo ndio temple yake penye anaomba. Akaniingiza huko, akaomba maombi fulani, akaniambia God anataka nikuwe wife yake. Sasa nikashindwa, nimetoka kwa frying pan, nimeingiaje tena into the fire? So nikakuwa sasa, unajua nikitoka hapo obviously hakuna place ingine nitaenda. Nikikumbuka nimeambiwa nitaanza kubeba takataka, hiyo ni kukua mwendazimu.
Mwendo wazimu.
Ama nikikumbuka nilikuwa nataka kuwa sacrificed, hiyo sasa ndio worse. So nilikuwa na obey to his orders, but sasa place alichukua, kuna dawa fulani alichukua, then akaniambia hii inataka nikuwe bibi yako, so I was nikuwe bwanako. I was confused, ndio akanirape by force. So after that I think the wife alisikia, ama kumbe ni kitu alikuwa anafanya. So akatoka akaniambia nioge, nikaoga na hiyo maji moto, sijui alikuwa ameweka nini, some herbs. Nikaoga, akaniambia niende, na singemwacha juu yeye sasa ndio nakufa na yeye sasa. Akaniambia niende nilale kwa bedroom yake. Akaenda na wife na yeye pia.
Na wife yake.
So nikaingia kwa bed, wife akalala katikati. So asubuhi nililala deep juu sikuwa nimelala 4 days. Asubuhi kufika ananiambia bado ananiomba vitu. Nikamwambia sasa hapana. Akaniambia wife ameenda shambani. Wife ameenda shambani. Na ilikuwa around 8 I think, juu niliona jua iko imetoka. Akaniambia wife ameenda shambani, tumebaki na yeye. So nikashuka kwa kitanda, nikatoka. Uzuri watu hiyo walikuwa nje. Nikashuka nikatoka. So mimi akakuja kwangu akaniambia from today utakuwa wife yangu. Na nataka unipanguzie viatu, nifanyie, sijui nifulie. Nikamwambia kama mimi nitakuwa wife yako, sijui kufua, sijui kuosha viatu, sijui kupika, sijui anything. So wewe utajipanga na wife. So ikakuwa hivyo, akaanza kuniprepare. Nilikuwa naishi kwa home yake, watu walikuwa wanakuja kunivisit. Alikuwa ameanza kuniprepare akiniambia in case nione ana fight na ghost ama nyoka ama anything yenye si mtu, nisiingililie fight yao, niangalie na nisiside na mtu yoyote, niangalie na niache, kama kuuana wauane.
Hii time yote Mr.
Ye alikuwa Nairobi, Alikuwa Nairobi.
Gentleman yuko Nairobi.
Sasa but mi nilikuwa depressed juu sikuwa naongelesha mtu, nilikuwa nalia every time, nalia nikiuliza Mungu, sikujui venye uko hivi au you don't work this way. So kuna time Alan alikuja, actually nilikuwa naomba simu bradhangu ama madhe akikuja ndio namcall tunaongea.
Zile tablet zako ziko wapi hiyo time?
Zilikuwa home
Zilibaki home kwao.
Okay.
kwetu, zilibaki kwetu juu hata sikuwa na simu, nilikuwa nangoja bradhangu akuje ndio naomba simu tuna communicate.
Okay.
So siku moja Alan akakam kunivisit. Hiyo time hata alikuwa by the way ningedate msee. Hiyo time nilikuwa natafuta, acha niwarudishe nyuma kidogo. Hiyo time nilikuwa na date huyo ex, ningedate msee hata kama alikuwa rich aje. There's this guy I dated, alikuwa anatembelea kwa mandege. Lakini immediately I started dating him,
Alifilisika.
alifilisika akarudi chini. So same to him, it affected him. Yeye pia within that short time akabaki sasa akarudi zero kabisa.
You lost your job.
Yeah.
Yeah, ali lose his job. And then hata ndio akuje huko aliuza some electronics ndio apate fare kukuja huko. So venye alikuja aka notice there's something, kuna kitu inaendelea. Instincts zake ni kazi zilimwambia.
Actually what happened, wakati sasa alikuwa na Alikuwa anapitia hiyo kitu, hizo vitu alikuwa anapitia home. Brother yake alikuja akaniambia, and nilikuwa nimesha kuwa na an experience with pastors, unaona. So mi kwangu pastors
Haukuwa unawaamini.
siwaamini. So apparently that time yenye sasa alikuwa ana go through hizo vitu, nilikuwa job Standard, unaona. Hii job ndio bado nilikuwa probation, unaona. Hiyo ndio ilikuwa the third month ya probation, but something happened, job ikakatika, unaona. I was a writer for the Nairobian, yeah. So ikakatika, na at that time pia like Standard wakati nilikuwa nafanya, ndio sasa ulipwe pesa yako, it will take like 2 months juu nini yako imekuwa terminated, unaelewa?
Terminated, yeah.
Yeah. So I didn't have money, imekatika, I don't have money.
What?
So I had to sell vitu zangu, zile electronics nilikuwa nazo, I sold. Na unajua tu Nairobi vile inakuanga, ukiuza kitu unauza at a throwaway price.
Yeah.
So I sold it at a throwaway price. Then nika travel, nikaenda nika kumuona mahali alikuwa, yeah.
Yeah.
Aliletwa na bradhangu.
So brother yake alinipick akanipeleka huko. So wakati nilienda huko, this guy, the pastor mwenye alikuwa kwa home yake, because he understood Luo kidogo, alikuwa anaongea Kiluo na pia ni Mluya, something of the sort. Tulikuwa tunaongea, unaona, but alikuwa anajifanya he likes me, unaona, but umejua mimi at the back of my mind, mimi na pastors, unaelewa.
Pastor.
So at some point nilifeel like there is something amiss. Wakati sasa tulienda kuongea naye nje, unaona, namwangalia naona there's something amiss, unaona. So I think even at that time ndio I opened up to him, unaona, nikamwambia mimi
The pastor.
To her ama to him? To me.
To her.
To her, yeah.
Oh.
Oh yeah.
That's the pia nilikuwa na open up to him, unaona, nikamwambia to
To her.
To her.
her. I open up to her, na nilikuwa nimeshakuwa na experience na pastor. Nikamwambia mimi siamini huyu msee, unaona, but she couldn't tell me.
Siamini hao.
So mi my experience ilikuwa hivi, nilimwambia mimi kuna hapo nyuma wakati job yangu ilianza kuwa na shida, so somebody told me kuna pastor anaweza nisaidia. The person mwenye aliniambia is a family member, sitaki kusema ni nani. So si nikapelekwa kwa this pastor. It's the pastor ako in somewhere in Homa Bay County, yeah.
Yeah.
So nikapelekwa kwake, nilienda kwake on a Sunday. Apparently watu walikuwa church, so akaniambia niingie tu church tuombe pamoja. So wakati watu walikuwa wanafanya ni intercession ama ni nini, I don't know, I think kama ni sijui kama ni intercession. You remember vile kuna pastor mwingine hapo nyuma,
Intercession ile ya kuombea watu.
kuombeana, sijui kuombeana something kwa group, alafu kuna wanawake walikuwa na sijui hao ndio intercessors.
Kuombeana.
So alikuwa naomba, wakakuja kwangu, akaniambia, "Kijana, hii ndio inakusumbua?" Hizo vitu zote walikuwa wananiambia inisumbua. Hii ndio inakusumbua? Hapana. Hii ndio inakusumbua? Hapana. Hii ndio inakusumbua? Hapana. So wakanichukua nje ya church, kulikuwa na bendera zingine tatu, ya blue, sijui yellow, red. Wakaenda wakasimama na mimi, wakaniambia, "Hapa ndio kuna malaika, sasa hapa ndio tutajua shida yako." Wakaomba, wakaomba, "Hii ndio inakusumbua?
Hapana.
Hii ndio inakusumbua? Hapana. Hii ndio inakusumbua? Hapana." Wakaniambia, "Shetani yako iko very strong."
Kuto.
So nikaenda after church, tulienda kwa pastor. So nilikuwa nimekuja kuona pastor, tukaenda kwa pastor. So hiyo afternoon tukiwa na pastor, venye alikuwa na interact na the women wa church yake, unaona ile wanaongea ni kama mwanamke amepass, amempita, anamspank, something of the sort. So nikasema, "Kwa nini nini?" So vile tulibaki na yeye wawili, akaanza kunihoji about my past relationship. Apparently before ni meet Mary, I dated somebody mwenye iliend up vibaya na nikafungwa, unaona.
So akaanza kuniuliza, na huyu msichana, I don't know kama nitatumia tu, nitumie tu the exact words.
Yeah, kama ni mbaya unaweza censor kidogo.
Okay. So akaniambia huyu msichana mnafanyanga
Nafanya hivi na hivi.
kufa mende.
Oh,
Is that clean?
Yeah, it's okay.
Mnafanyanga kufa mende? So I was uneasy. Mna mbuzi na katanga kwenda. Eh? And analamba lollipop.
Yeah.
Unaelewa? So nikashangaa hizi ni nini sasa? So after hiyo I was uneasy. Alafu akaniambia, by the way, there's a lady hapa hivi around, naweza kukuintroduce kwake. And this lady, she's very rich. Hata juzi alikuwa ana date boy fulani na
Achana.
amembuyia kapajero sahii. So wewe unaweza kuwa hot cake sana. Unaona? Ah, nikamwambia mimi I'm not interested in those. Kitu ilileta hapa ndio I'm interested in. So kidogo aliona alikuwa anajaribu kukata story. It was around 3. So sijui alienda wapi, nikabaki kwa home yake. Baadaye home na church ilikuwa karibu, ni kama like 100 meters away. So kitu 7 nikakuja kuitwa na mwanamke fulani, nikaambiwa niende ni kwa church nioge. So mwanamke ile instruction alinipatia ati nikishaoga hiyo maji nisimwage, ile maji imebaki hiyo ndio watatumia kuniombea nayo. Unaona?
Okay.
Nikamwambia sawa. So umejua sometimes umejua sisi wa Kenya unafika point depression nini, yani unataka help for something, unaelewa?
Yeah, you just desperately need that help.
You are desperate. Yeah.
Yeah.
So si mimi pia nikafanya hivyo, nikapeana. Then nikaambiwa sasa nirudi kwake nile. Nikaenda tukakula, venye ilifika 10, venye ilifika 8, around 9. Akania sasa pastor sharudi, akaniambia sasa tuende kwa church tuombe. Wakati tulifika church, apparently kwa church kulikuwa na new church, there's an office and there is a old church.
Yeah. Yeah.
So tuliingia old church kwanza.
Wewe na pastor.
Hii old church pale ndani kulikuwa na wazimu, kulikuwa na watu wako na vidonda zingine hata sijaiona. There was all kinds of people ndani ya hiyo church. Kaniambia unaona vile watu wamekuja hapa, watu wanataka usaidizi. Nikamwambia naona. So hata niko najiuliza nimekuja kufanya nini hapa kama watu ndio wako hivi. Wengine hata hawajiwezi.
Na hawajasaidika.
Hapana, si hawajasaidika. Bado hiyo bado haija click kwa mind yangu ati hajasaidika.
Oh, yeah.
So tukaenda tukaingia kwa ofisi. Kwa ofisi kulikuwa na ofisi na kulikuwa na room nyingine nyuma. So akaniambia, tukakaa tukapiga story kwanza, alafu nikamwambia nikaona time inaenda sana. Tulipiga story for kitu kama 30 to 1 hour, 30 minutes to 1 hour. Then nikamuuliza tutaanza maombi saa ngapi? Juu sasa tushakuwa casual. Unaona? Akaniambia hapana, hatutaomba saa hii, tutaomba kitu saa 8 ya usiku.
Eh.
So tutalala kwanza alafu tutaomba saa 8 usiku. Nikamwambia oh, nikamwambia sawa. Alafu akaniambia tuingie huko ndani tulale.
Pastor.
Pastor. So tukaingia kulikuwa na room nyuma, tukaingia. Si akaingia kwa bed. Alikuwa na short nakumbuka. So mi bado naona tu ni kawaida. So nikitaka kuingia bed ananiuliza, na unataka kulala na pastor na nguo?
Ani pastor wa kiume?
Ni pastor wa kiume.
We.
Unataka kulala na pastor na nguo? So nikafikiria ni yule mtu anashangaa, hii nguo umeshinda nayo the whole day, umekula nayo vumbi, hii nguo ndio unataka kulala nayo.
That's it.
Hiyo ndio kitu ilikuwa kwa mind yangu, unaona. So nikatoa nguo, then nilibaki na short, I think sijui na vest. So nikaingia bed. Wewe tuliingia bed, then niliingia bed akaanza zile story tena, zile story za yule dem mchana, kufa mende, mbuzi imekataa, nini, lollipop, hizo vitu. So I was like, ni nini inaendelea?
But bado mind bado sijui nilikuwa nalala class ama nini.
Bado hujaona hapa kuna ako mchange.
So kidogo kidogo nasikia mkono ya mtu imeanza kunitembelea.
Ndo sasa akili kaja penyewe.
So hapo ndio nikasema, ah, hapa hivi kuna kitu inaendelea. At that time unajua hizi issue za gayism and nini hazikuwa that blown up in Kenya, unaelewa?
True, yeah.
Then ni vitu nilikuwa nasikianga tu, unaona?
So it was like the first time you are seeing it. Yeah.
So nasikia msee mkono inatembea, mkono inatembea. So nikasema hapa hii kitu ni real. Nikamwambia, so unajua vile kawaida dem ukiwa na yeye unaweza kuwa pressed ama anaweza kuwa pressed kabla nini, kabla mechi ianze, alafu akwambie acha niende nisusu.
Yeah.
So mi nikaingia kwa akili yake nikamwambia, "Ah, acha niende nisusu alafu nirudi." So nikaenda, akanikubalia, nikaenda but nikavaa nguo zote alafu nikachukua tochi yake. So nikitoka akaniuliza, na mbona umevaa nguo zote? Nikamwambia, ah, hapa nje kuna baridi, lazima tu nivae nguo. So sikuenda kwa choo. Hapo mbele ya ofisi kulikuwa na matofali zilikuwa zimepangwa. So nikaenda nikakaa kwa hiyo matofali. So kitu after 15 minutes akatoka nje. So venye alitoka nje, like nilikuwa naona the devil himself, but sijui nilipata wapi courage. Alikuwa amevaa some maroon robe na it's dark, unaelewa? Amesimama kwa mlango. So akaniuliza ati, "Eh, na kijana mbona umekaa hapo?" Then kitu ilikuja tu kwa mind yangu nikamuuliza, hivyo ni vile unaombeanga watu? Na nilikuwa namulika hivi na tochi. Niko kwake, it's in the middle of nowhere, hakuna mtu najua. Nikamuuliza, hivyo ndio vile unaombeanga watu? Akaniuliza aje? Nikamwambia, kwani kulala na wanaume hivyo ndio vile unaombeanga watu? Akaniambia, hivyo ndio vile tunaombanga.
Hivyo tu.
Eh, you're not the first one.
Eh.
Akaniambia, akanikauntia watu ameombea hivyo. Akaniambia there is a former senator huko Luoland. Akamwambia hivyo ndivyo nilimwombea, na ukweli kwa nyumba yake kuna mahali wamepiga picha na huo senator watu wangapi?
Ai.
Hivyo ndivyo nilimwombea na hivyo ndio vile mwanaume, hivyo ndivyo nilimwombea na that's how alienda na akawin elections.
Mwanaume, seneta mwanaume. Okay.
Akaniuliza, akaniambia the second one, there's an MP, one of the former youngest MPs wa huko, ye pia nilimwombea hivyo hivyo na akapita. And apparently the next day, hiyo siku nilikuwa kwake, the next day kuna governor alikuwa anakuja kwake,
So hizo vitu zote yeye ndo anakuambia.
yeye ndiye ananiambia, unaona?
Aha.
Nikamwambia ati hivyo ndivyo venye ulifanya? Akaniambia eh. So akaniambia hivyo ndivyo vile tunaomba na utatoka hapa na uende upate njia zako zimefunguka, utapata favor na nini na nini. Na akaniambia after kuomba hivyo tunaenda kwa river na tunaoga, tunaosha hizo uchafu. Kulikuwa na ukweli kulikuwa na river ilikuwa ina pass hapo karibu. So nikasema nafaa sasa niko peke yangu hapa, nitafanya aje? Tuko na huyu msee hapa, hata akinitia watu mimi ni mwizi nauliwa tu, unaona? Nikamwambia oh, nikamwambia sawa. So nikamwambia sawa, utaniombea. Akaniambia sawa. Akaniambia basi si ukuje. Nikamwambia we ingia. So wakati aliingia, mimi kitu ilikuwa kwa mind yangu ilikuwa kutoa ile maji nilioga nayo nimwage.
Eh.
Nikachukua hiyo maji nikamwaga, nikarudi nikakaa pale kwa matofali. Akarudi tena, nikamwambia na kijana, kwani una behave aje?
Misbehaving.
Nikamwambia mi nataka kulala.
Eh.
Sasa ni usiku, nataka kulala. Na silali hapa, naenda kulala kwako. Hakuna place naweza lala. Talala kwa bush. Hakuna place naweza lala.
Mhm.
So venye akaniambia ni sawa. So alikubali, akaniambia basi utaenda kulala kwangu. Unaona?
Mhm.
So nikiangalia kwake venye alikuwa na behave na women, wife wake alikuwa na nini, nilikuwa najua hii ni kitu wife wake anajua anafanyanga. So wakati nilichukuliwa nikapelekwa kwake, nilitengenezewa room fulani. Nikaambia wife wake, sitaki kulala kwa hii room, nataka kulala na watoto wako.
Eh.
Sijui mahali nilitoa courage. Nataka kulala na watoto wako. Nikamwambia hapana, ati pastor ameniambia nikutengenezee room ulale hapa. Nikamuuliza na yeye yuko wapi? Akaniambia hata anakuja. Nikamwambia ndio nakwambia mimi silali hapa, nataka kulala kwa watoto wako. Akaniambia sisi, mimi watoto wangu wanalala kwa jamvi.
Eh.
Wanalala kwa jamvi, utalalaje na wewe ni mgeni kwa jamvi?
Na ni watu wako na hela zao.
Umejua hizi pesa za kitu naweza sema za ushetani ziko na masheria.
Za ushetani ziko na masheria.
Alafu another thing, pesa ya shetani haitafanya ung'ae, itafanya tu unakaa tu shida.
Ni kweli. 'Cause kwa unaona hata kwa hiyo story yangu nimelearn kama uko kwa hiyo devil worshiping, kuna vile hautang'ara. Kuna kama hata kama unaabudu Mungu, unaweza sema those people who trust in God, wenye wanaabudu Mungu, mtu anaweza kosa hata 10 bob, lakini utatell huyu mtu wako hana 10 bob, ana shine tu. Watu wanasema huyu ako na do, kumbe labda hana. But ukiangalia kwa hizi familia sana sana za uchawi, watu kaa hao, they never shine.
Okay.
Yeah.
Now that one brings us to ile story yako ya kwamba how vile uliachaga kuamini mapasta. Kwa hivyo bado hatujarudi kwa hii story ya huko. Haya.
So hiyo nini, hiyo night si bibi yake alikubali niende nilale na watoto wake. So mimi nilienda kwa kitchen, walikuwa wanalala kitchen. So unajua Ocha kuna main house alafu kuna kitchen.
Kitchen iko kando ya.
Actually hiyo nyumba ilikuwa haikuwa a permanent house, ilikuwa nyumba tu ya matope. Nyumba ya pastor ilikuwa nyumba tu ya matope, nje kuna kitchen. The typical houses za Ocha. So nikaenda nikaambia watoi wasonge, nikalala katikati yao. Si usiku nilipigisha watoi story mpaka asubuhi.
Eh, eh.
Juu I know what kitu inaweza nifanyikia. This guy first of all is well connected. Hata kesho the next day the governor fulani anakuja kwake.
Yeah.
Unaelewa? This is the same guy aliniambia aliombea senator fulani na akapita. This is the same guy aliombea MP fulani alipita. This is the same guy wakati niliangalianga YouTube zingine nilimuonanga akiomba kwa meeting ya political party fulani. Unaelewa? So niliwapigisha story mpaka asubuhi.
Is he a famous guy?
He's not very famous but ako famous Luoland. Yeah, ako famous Luoland. So tukapass hivyo the night. Asubuhi venye ilifika nikamwambia mimi nataka kwenda home. Sijui alinipatia pesa ngapi, ni kama ilikuwa ya kuninyamazisha. I think alinipatia like 3K. Na kwetu fare ya kwenda kwetu ilikuwa around 120 shillings. Unaelewa? Hakuniambia nisiongee, but aliona tu nimejam, unaona? Yeah. So wakati nilirudi home nikaambia yule mtu mwenye alini direct huko, sikuona anything huko. So mjue by this story napiga not even my dad, no, my dad knows, my mom knows, but my brothers hawajui. So mjue watu wengi sana watashtuka story yake. Ni mimi tu na yeye tunajua. My mom anajua kidogo, my dad anajua kidogo. Yeah.
Yeah. So now take us back to you talking to this pastor na una feel like haumwamini.
Yes, alikuwa ananiongelesha, aliniongelesha poa. Tulikula poa, alinikaribisha vizuri. Nakumbuka tulikula nguruwe. Tulikula nguruwe wakati nilienda kumtembelea, so si tukatoka naye nje, but not nje ya gate, si alikuwa ameambiwa kwa compound.
Kwa compound tu.
So tukipiga naye story, ananiambia vile huko kulikuwa mashetani zilimtuma.
Na feel hata hapa something is amiss.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
So siku spend a lot of time hapo juu sikuwa nafaa kulala hapo pia. Kwao ni karibu.
Alikuwa ana travel home, ana travel Nairobi.
Yeah.
Nilikuwa naenda Ocha kwetu sasa.
Alikuwa anaenda Ocha.
Mhm.
So venye wakati wangu wa kutoka ilifika, nilitoka, nikaenda, nilienda home Ocha. So Ocha niliambia my dad and mom what has happened na nini. So my mom yeye already alikuwa amesha like Mary sana.
Mhm.
My dad pia alikuwa amesha like, but my dad ni mtu vocal, ni mtu ana express his opinion.
Mhm.
So nilimpigia story, zingine nilificha, zingine watajua kwa hii story.
Mhm.
Akaniambia, na huyu msichana si anakaa live wire.
Uh-huh.
Actually that is the word alitumia. Huyu msichana si anakaa live wire. So at the back of my mind nilikuwa nashangaa, na huyu nikimwambia the whole story atachukuliaje, unaelewa?
Mm.
So I just kept it to me. Then baadaye nilirudi Nairobi, then she takes off again.
Yeah.
Yeah, so from there okay, the pastor alikuwa ananiambia, okay, kuna time nilienda hiyo church yake.
So alikuacha huko?
Nilimwacha huko.
Okay.
Aliniacha. Yeah, juu huo pasi alikuwa anasema sifai kutoka nje ya hiyo compound, nikitoka nitarudi kwa ocean.
Mm.
So kuna time aliniambia ni seduce jirani yako, anasikiza na jirani mwingine, akaniambia ni mseduce then tuende kwa miwa sugarcane plantation, alafu ni scream, nitoe nguo zote ni scream ameni rape. So nikisha scream ataita makarao washike huu msee, so evidence ikue.
Mm. Mm.
So nikashindwa, kwani huu ni pastor type gani huyu, kama anataka nifanye vitu kaa hizo. Hiyo nikamwambia hiyo sioni kama nita manage, hiyo sitafanya. So there's this time aliniambia anataka tuanze life. Tuanze life wapi? Tuanze life Nairobi, tukuje huku Nairobi tuanze life. So nikamwambia, nikaona this is the right time, a very good chance kutoka. So juu kama amesema tunaweza anza life Nairobi, then it means I can get out of this compound. Naona? Nikamwambia it's okay, haina shida. Then do this, allow me niende home nichukue mizigo zangu ndio nirudi nipitie hapa tukiendaga. So venye alisema ni sawa, nikajua bas kumbe I'm now okay. So nikauliza wife, nikaita wife yake nikampigia story kitu ili happen hadi the rape case. Wife akaniambia, ah, hiyo ni kawaida yake, anafanyaga hivyo, na ukikataa kumwolekea anaweza kufanya ukuwe tu unazurura kwa marriages, ama ushindwe kuzaa, ama wewe utakuwa tu kuhanya tu. Hivyo ndivyo wamefanya wasichana wa watu. Na akaniambia sasa mi hata nimekasirika na hii tabia juu mimi pia nitaenda kwa bishop wetu huyo mkubwa mwenye anapeanaga powers.
Mhm.
Nitaenda kwake anipatie more powers, nikuwe juu yake, hata mi nione venye nitamrule. Ataona venye nitamrule. So nikajua, oh, kumbe secret ni kwenda kwa bishop fulani na anakupatia more powers za kuombea watu.
Bishop fulani.
So nikamwambia it's okay, but mi nimeishia, naenda kuchukua vitu nikuje nianze life na yeye. Akaniambia ni sawa venye amekuambia. The wife alikuwa tu sawa with everything. Juu alikuwa ananiambia at least akileta dem ama mtu wa kuoa hapo ndio anapata chance. Juu alikuwa ana neglect tu wife yake, ndio anapata chance at least ya kukula, kupaka mafuta.
Mm.
So akaniambia sawa, haina shida. So mi nikatoka nikaenda home. Venye nilienda home nikaambia madhe, nikamwambia whatever happened, na nikamwambia mi I'm on the run, naenda kwa ule madhe alikuwa ananiombea mwenye alifanya nikaacha kuona nyoka. So nikamwambia na hepa naenda huko na huko ndio nitaishi. So nikachukua bags zangu nikapita hadi Mumias. So venye nilifika Mumias, on the way to hiyo church, nilicall Alan nikamwambia whatever was happening, nikamwambia nimehepa na naenda church, na nikapigia sistangu pia. So ile time nilicall Alan, kama bado ako on the phone, akaniambia ni sawa. So venye nilimaliza ilikuwa before nimpigie huyo the pastor akanipigia akaniambia, so unadhani unahepa sikuoni, Na kuona utarudi, nita make sure umerudi back kwa ile life ya nyoka na utaona saa hii. So venye alisema hivyo nikapigia Alan. Venye nilipigia Alan tukiongea, nikimwambia whatever has happened, naona nyoka kubwa sasa, kubwa inatoka hii side inaelekea side ingine.
Na uko kwa gari.
Hapana, nilikuwa natembea sasa, naelekea church, nimetoka tao natembea kwa hii church.
Oh, okay.
So hiyo nyoka nikaambia Alan, naona nyoka ingine hapa kubwa. So akaniambia be still, take courage, usikimbie, relax tu, ngoja ipite, ikipita enda haraka sana. So nikangoja tu, na ilikuwa ina dance tu ikiniangalia, inapita tu ikidance kubwa kabisa. So ikapita ikapotelelea huko kwa msitu, ndio nikakimbia hadi church. So venye nilifika huko nikaanza tu kulia nikiambia God, I'm tired, unaona. So sistangu kumbe alituma bwanake akuja anichukue. So venye bwanake alifika tukaomba, akanichukua akanipeleka kwake kulala. So venye nilifika kwa sistangu sasa ndio war ikaanza. Bwana sistangu ndiye alikuwa attacked zaidi juu walikuwa wanaomba, then ikifika katikati ya usiku anaanza ananyongwa, ananyongwa tu hadi tunaamka tunaanza kuomba at least arudi sawa.
Yeah.
Anasema watu wamevaa black na sijui nini ndo wanamnyonga. So ilienda hivyo, venye nilikuwa huko nani Alan akakuja tena. Venye alikuja tena kuniona kwa sistangu, alikuwa actually nikidate tu Charlie, nakumbuka nilikuwa naitwa mama. I used to look old. So Alan ananiambia after that Alan alikuwa venye alikuja kwa sistangu alishtuka venye aliniona. Nikamuuliza ni nini, akanyamaza. Of which alikuja kuniambia baadaye after hii story imeenda. Akaniambia, do you know hiyo siku niliona ulikuwa umezeeka. I think he can explain better.
Actually umejua wakati tulianza sasa kudate na maybe to get intimate, nilikuwa naumwa sana na mgongo na kiuno. Yeah. So hiyo ndio kitu mi ilikuwa inanisumbua zaidi. But ile wakati sasa hii sasa ashatoka kwa ile pastor sasa kwa church, yani hiyo wakati there's a time I think I had a dream, na kwa hii dream like the former guy mwenye alikuwa na date alikuja kuni attack. Nakumbuka nilikuwa kwetu, bado sijarudi Nairobi that time. So kwa hii dream alikuja kuni attack, na mimi ilikuwa usiku, nikaamka, nikamwangalia, nikamwambia utaweza, nikarudi kulala.
Lakini hiyo yote ni dream.
Hiyo ni dream, hiyo ni dream.
Okay. Yeah, nakupata.
But me I never had zile physical attacks za kunyongwa na nini na nini. But ile siku sasa venye si sasa shatoka kwa yule pasi ameenda kwa sistake. So ile siku nilikuja,
Alienda
hiyo siku nilikuja tukilala usiku, what I saw was a very old woman. Unaona?
aliniona a very old.
Niliona
In fact alishtuka, nikamuuliza ni nini kwani.
very old woman. But sijaijua mbona sikuwa nashtuka sana ati sasa nitoke mbio niachane na yeye, unaelewa? Yeah. I never actually haikuwa irun kwa mind yangu, but at some point nilikuwa nasema if juu nilishaanza kusikia sasa hizi stories za hajaniambia bado ati sijui huyu pastor anataka kumwoa nini. So nilikuwa najiambia kwa moyo, this lady hajanikosea, unaona, but she has gone through a lot, unaona. If at all she's going to go away, sitaki kumhurt, unaona, sitaki hata kumwambia ati it's because of this and this and this, unaelewa. So but that day mi kitu niliona is a very old woman. Yeah.
Yeah, so after that tena nikapelekwa church na Alan the next day na bwana sistangu tukaenda na yeye church.
The next day.
So hiyo siku kulikuwa na maombi ile serious. The whole church walikuwa wananiombea. So venye walikuwa wananiombea, actually venye nilikuwa nataka kusimama nikaambiwa kitu ikania, yani unaona ile hati inavutwa usisimame, yani umekataa tu. So kidogo nikashtukia nimesimama, ndo akaniambia kuja hapa mbele. Kwenda hapo mbele Hata sikuwa najielewa, nilikuja nikakuwa confused. Then after church ndio Alan akaniambia what happened, yeah, during the prayers.
So actually what happens to me, that is the first day nilikuwa naona. Nakumbuka kuna rafiki yangu mwingine alikuwa ananiambia ati kuna wakati alienda kuomba Uhuru Park na watu walikuwa wanaombewa wengi, alafu akaanguka, alafu yeye alibaki kama amesimama.
Wanaanguka.
So aliniambia ati alijiangusha ile ya nini ya yani ya kukue uniform, ya
Akwa uniform.
Wasishangae form ni gani.
kuzuia lawama, unaelewa? But that is the first time nilikuwa naona mtu anaombewa mpaka anaanguka.
Anaanguka. Lakini wewe uko umesimama tu.
Ah, mi nilikuwa nimekaa chini, but yeye ndiye alikuwa anaombewa, unaona?
Yeye alikuwa amekaa.
So I knew it was not acting.
Because it's her.
It's her na tumekuja na yeye and I know what she's going through. That is the first day nilikuwa nasikia, unaona ile pasi anaongea, anaomba, toka sitoki, toka sitoki, from her, toka sitoki.
From her now.
That is the first time niliona mtu akirigul kwa nini. That is the first time. Sasa venye alimaliziwa kuombewa, kuna kitu alitema kapovu povu, yeah, na ilikuwa mingi sana. So then alilala for almost 1 to 2 hours. Alibebwa akatolewa hapo, but akapelekwa kwingine. So tukaenda nikamngojea kwa hiyo room akiamka na nini na nini. But that was the first time nilikuwa naona vitu kama hizo. Yes, they are fake pastors, but kuna real ones pia.
But they're also real ones. Okay.
Yeah.
Okay. Wow.
So after that ndo hata nilikuwa na dread, nikaambiwa nika feel tu ninyoe, I start life afresh.
Yeah.
So venye nilitoka hapo
Aliambiwa haikuwa ati you'll start life afresh.
by the way, yeah.
Aliambiwa anyoe hizo dread because ati hizo dread, hiyo nywele yake ni kama ilitumiwa na huo mse kufanya hizo mazingaombwe zake. So aliambiwa anyoe nywele kabisa na aanze life afresh. So nakumbuka hata kinyoa hiyo nywele, zilikuwa ndefu.
Yeah.
There's a lady alikuwa anazitaka.
Kamuzi.
Nikamkataza.
Hapana.
Oh.
Yeah.
Tulizitupa kwa choo.
Okay. And now later on vitu zikarudi zikakuwa sawa, mashida zikaisha.
Yeah, in fact after that sikuwahi ona nyoka hadi leo. Yeah, so nikatoka hapo tukarudi Nai kuanza life afresh. I told the story to my friend, akaniconnect to Pastor Owen wa Deliverance Church ya Saika. That pastor akanitake in, akaniambia nitakutake through deliverance slowly by slowly till you recover.
Yeah.
Huo pastor nilikuwa najiuliza nitamlipa nini, maybe it's paid, naona, but aliniambia it's free of charge. Yeah, so akanitake through deliverance, but through hiyo deliverance tuliona mengi sana. Now sasa nikae tulikuwa sasa kwa moto zaidi. Yeah, because nilikuwa employed. No, before that tulikuwa actually venye nilirudi Nairobi, sasa nilikuwa najaribu nisipoomba pamoja na Alan, nikikaa tu juu siku singeweza kuomba peke yangu.
Even before that.
Alan alikuwa ananisaidia kuomba, kusoma Bible, at least naweza lala. But without that sasa ilikuwa warfare. Ilikuwa utarudi, utarudi, nakimbizwa, naambiwa nitarudi, lazima nirudi. Mara nataka kusacrificiwa, mara people are following me, they want me back. So ilikuwa inaenda hivyo till ikabidi bradhangu ameniambia niishi na
So hapo ndio
Mahali.
Alan.
Yeah.
Yeah. So juu ya hizo vitu. So venye nilianza kuishi na yeye ndio things now started happening. In fact, before that nilimwambia, niliona let me just tell him the whole truth.
We
Nikampigia story yangu na nikamwambia by the way, nilificha hii ya pastor kunirape.
hakuwa ameniambia.
So sikuwa nimemwambia, nilikuwa tu namficha, but alikuwa anajua it's kinda. So siku moja nikamwambia tu usiku, nikamwambia by the way, there's something I've not told you. The so-called pastor alinitumia, alinirape. So mi nilikuwa ready for anything. Nilikuwa najua nikishamwambia, si unajua kawaida ya most of the men, ataniacha.
naweza kuacha.
So nikamwambia liwe liwalo, kama ni kuenda aende. Yeah. So hakushtuka.
What I saw is alikuwa tu still, na nikasikia sauti ikaniambia, "I will always be your God and I'll never leave you." So nikafeel tu it's okay, everything is okay. So Alan akaniambia it's okay, no problem. Yeah, but he was hurt. Ndio sasa akapigia huyo pastor the following day, akamwambia anikome kabisa, anikome. So ndio.
Atishia pastor.
Actually, the exact words nilitumia ni hivi, nilimpigia. So nikamuuliza, okay, umejua sisi kwetu kwa Waluo saa zingine tunaitanga Waluya Jamalo kama ni mwanaume na Nyamalo ni kama so sikumuita na jina pastor, niambia Jamalo idhi nade, akaniambia ako poa.
Huyo ni mwanamke. Oh.
Nikamwambia nimekupigia, you've been raping my fiance. Alikuja kwako usaidizi and wewe instead ulikuwa unamtumia because ulikuwa unaona ako weak. So nikamwambia nasikia we ni pastor, but mimi hiyo hainishtui. We are going to go with you through the law because evidence haikuoshwa. So be ready for it. Na akaniambia unajua mimi ni pastor, mimi naweza kufanya vile vile nataka. Nikamwambia mimi hizo vitu zako mimi sijui. In fact, I don't believe in pastors. So do your worst. So wakati nilimwambia do my worst, ndio brother yake alichukua simu because alifeel ni kama maybe I'm exposing myself too much.
Wow. Yeah, it's a really interesting story ambayo it's amazing. It's amazing na I think it's very kitu ambayo imenishangaza sana is that knowing that people can go through a lot by from just meeting one person and then it just turns everything.
Yeah.
Unajua inabadilisha kila kitu. Ila sijui kama director tuna muda ama hatuna. Director ananijuza kwamba hatuna muda kwa sababu inaonekana kwamba lighting pia imeenda chini kidogo, lakini nahisi kwamba ni story poa, and it's a story also you guys can share on your channels because you guys have a channel. Kwa hivyo kama bado unataka kuendelea na hii story, ningekuambia tu check out link ambayo nimeiweka kwenye comment section na imeipin, ni hawa wawili.
Yeah.
Ni msanii by the way, right? Nyote ni wasanii ama mmoja ndio msanii?
Yeah.
Sisi ni wasanii tunajiita Naby Patons.
Wote.
Okay.
Yeye ndio Naby, mi ndio Patons, so tukafuse jina ikakuwa Naby Patons.
Maybe Patton
Wow.
Na tunasemanga we are the sweetest couple in East and Central Africa.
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 Okay.
Yeah.
That's amazing.
So IG tunaitwa official Naby Patons, Twitter Naby Patons,
Patterns.
Patons.
YouTube Naby Patons, Facebook Naby
Maybe patterns.
Facebook Naby
Maybe patterns.
Patons.
Patons.
Okay.
Yeah.
Yeah.
So kama wewe ni mpenzi wa Facebook na wacheki pale, wa Instagram, wa YouTube and so on and so forth. Mi nasema asante sana kwa kuja. The story was very interesting, it was very amazing na mimi nimeshtuka sana yani na story yako. But nawashukuru kwa muda wenu na nawashukuru zaidi pia kwa kuwa able to share the story because so watu wengi, they have the courage. Many people go through a lot of things but they can't really tell their stories. So mwanangu wa nguvu, mnajua tunavyofanya, naweka link kwenye comment section na nawaomba tu mwingie pale mwambie mmetumwa na Presenter Ali the Entertainment PA, mwambie mmetumwa na mtoto wenu ama mwanenu wa nguvu, samahani, mwambie mmetumwa na mwanenu wa nguvu kwa ajili ya kushow love, kwa ajili ya kushow support. Na kwenye comment section make sure you subscribe, subscribe, subscribe and show some love. Mimi nasema asante sana. Maneno ya mwisho pengine.
Asante sana kwa huu muda umetupatia na hii opportunity to share, at least inaweza change someone's life.
Yeah. Yeah. True.
Yeah. And thank you for your support too. Ngoma zetu wanazicheza Switch.
Of course. Yeah.
Yeah, mnaweza zipata any other platform, YouTube, you make sure you subscribe to.
Yeah.
Yeah.
Kabisa. Kabla tuondoke, Patons, nataka tu mtupatie melody ndo watu waamini kwamba nyinyi ni wasanii.
Yeah.
Unajua lines mbili tatu, any song ambayo mnahisi kwamba mnaweza imba, any jibambeni.
Yeah. Baby, honeymoon love, baby, honeymoon love, baby, honeymoon love, honeymoon love, Nilaze kifuani mwako nawe unihisi, nibebe mie ka mtoto, nibembeleze, nishike unichizishe na mapenzi tele, ukingoni nifikishe, rahasi tupate.
Eish, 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 eish.
Hey.
Nipandishe juu nirudishe
Nirudishe chini, unyo kwa unyo nipelekeshe, kwenye sakafu na kwenye mabedi, unyo kwa unyo tupelekane.
Hey, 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 hey. Niko na Naby Patons, wasanii wa nguvu wenye story ambayo ni very interesting. Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. Asante sana kwa muda wako. You guys, I'll see you in the next video.
Yeah.